Una kitu gani nyumbani? Every resource ambayo unayo nyumbani tumia. Hata wafanyabiashara mlioko hapa, mna vitu ambavyo vipo tu, vimekaa tu, lakini ni namna gani ambavyo unatumia vile vitu? Kwa sababu umekuja mjini, unafikiri kwamba kule kijijini hakuna income. Kwanza ningewauliza watu wachache, hata mnafanya biashara hapa mjini Dar es Salaam, uko hapa Dar es Salaam kweli, lakini unatokea Mbeya, unatokea Iringa, unatokea Mtwara, unatokea Sumbawanga, unatumiaje kule nyumbani? What do you have in the house? Kule kijijini una income ipi ambayo inakupa neema ya kusustain hapa mjini? Ha? Una deni gengeni, una deni dukani, una deni kwa fulani, una deni la vitunguu, una deni la mahindi, una deni la unga kule madukani, huko kwenye magenge. Hivyo vitu vingeweza vikatoka nyumbani kwenu, na inawezekana. Hata kama hamtaki kupiga makofi, kwani mnataka? Jinsi mlivyoweka kucha za bandia kama mnachimba makaburi ya Kinondoni Mwembejini. Makucha hayo mnataka kusikia anaongea sasa? Manake kucha za kubandika, utafikiri mna kibarua cha kuchimba makaburi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Sijakwambia uende ukalime, lakini use your income. Yaani tumia hata uwezo wako wa kujua tu mimi natokea Mbeya, natokea Iringa, kuna ardhi yoevu nyumbani kwetu, naweza nikafanya kitu kwa mwaka na kikanisaidia hapa, badala ya kufanya biashara na nikaenda kununua unga kila siku, lakini nikawa naleta vyakula kutoka nyumbani ambavyo ni store au nimeweka stock, kila mwaka ninavuna. Hii itanisaidia nikiwa hapa mjini. Oh my God. Unaona watu wengine hapa mjini wanavaa suti lakini wanakula from shamba. Sasa kwa sababu tangu ulipokuwa unakuwa mkubwa ulikuwa unaapa, nikija kutoka huko nyumbani, nikija kuondoka hapa, nikija kuondoka hapa. Umeshaondoka sasa. Unakaa Ilala Sharifu Shamba nako ni yaani unaona umeshinda maisha. Unakaa Kijitonyama kwa Limaua, basi unajiona una shida. Unakaa kwenye kijumba kiko kama kabati, ukiingia huko ukuta, ukienda huko ukuta. Unajiona una maisha. Kila mlango una redio yake, huyu taarabu, huyu si nini. Kila mlango una redio yake, unajiona maisha. Mungu utusaidie. Huyu anakanga vitumbua, huyu anakanga mandazi, huyu anakanga nyanya, huyu anakanga, yani nyumba moja ina vitunguu, ina harufu ya samaki, ina harufu ya maharage. Basi unajiona unaona maisha kwenye mwanga bora. Haya ni maisha haya. Na mwisho mtasingizia kwamba nina shida ya upumuaji. Upo na tatizo la upumuaji. Utakosa utapata tatizo, utakosa tatizo la utaweza kupumua katika mazingira hayo? Choo cha shimo kinapumua. Maharage kwenye chungu yanapumua. Kiporo ndani kinapumua. Ndoo ya uchafu inapumua. Mende wanapumua. Panya wanapumua. Soksi zinapumua. Haya, sijaongea nguo nyingine nazo zinapumua. Jamani. Na tatizo la upumuaji litakosekana. Mnasingizia corona jamani, nyie corona mnazo wenyewe ujue. Yaani kama naona kule hostel ulivyotoka leo, mna shida huko. Yaani kama hostel yenu naiona vile, kama naizoom hivi nikiona. Nguo chafu za wiki 3. Misoksi. Hapo ukimaliza na shida ya upumuaji, utakosa kupumua wewe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Kwa lazima uwe na family project. Lakini lazima ujue what do you have in the house.
Tunapofundisha juu ya economic theology, nataka nikuhakikishie, tumia kila kitu ambacho kina uwezo wa kuzalisha ukiwa hai. Kila fursa ambayo unayo, use it.